Mzee nani? Mzee Kwanza akasema huu ndio uwanja wangu, CCM akitaka mkutano wafanye, CUF akitaka wafanye, na chama kingine chochote kifanye. Sasa kiongozi wenu mkubwa huyo akaona lo, akawatia shinikizo polisi kwamba na akamtafuta mtu akamshawishi, akamwambia akaweke pingamizi, na polisi bila kutoa ushahidi kwamba huyu mtu anacho kweli, ana waraka wa shamba lenyewe, wakamkubalia yeye. Sasa hiyo ndio sababu ya kuhamishwa mkutano hapa. Polisi wanasema fanyeni popote pengine na kuruhusiwa popote fanyeni. Basi kuna watu kujitokeza, watu wawili na viwanja vyao kwamba fanyeni hapa. Kwa hiyo sasa hivi katibu wetu kaenda polisi na barua kuambia kwamba mwenye shamba anasema tufanye hii hapa, na mwenyewe mwenye shamba anamchukua mwenyewe akathibitisha mbele ya polisi kwamba hili ni shamba langu. Sasa haya nasikitika kusema kwamba baada ya maridhiano ya Wazanzibari ilikuwa tunakwenda vizuri, polisi walikuwa wanafanya kazi zao za kipolisi bila kuingiliwa na watu wengine. Lakini sasa CCM wanahisi kwamba maji yamefika shingoni. Maji yamefika wapi? Shingoni. Kwa hivyo wakaona kwa wao peke yao hawatuwezi, ni lazima watumie jeshi la polisi. Na mimi nasikitika kwamba viongozi wa polisi wamekubali kutumika. Sisi tunafanyiwa kila maovu hapa. Matawi yetu Tumbatu yamechomwa, nyumba za wanachama wetu zimeangushwa, hakuna hatua yoyote polisi waliochukua. Lakini huko kwa Tumbatu CCM wakatia moto tawi lao wenyewe, wakakamata wanakafu wanne wakakamata. Kwa hivyo mtu wa CCM ana haki ya kufanya atakavyo katika nchi hii chini ya uongozi uliopo, kwamba CCM ndio raia wa daraja la kwanza, wengine wote lazima wawe chini ya CCM. Ofisi yetu ya Kisauni, jengo lenye thamani ya zaidi milioni 100 limetiwa moto, hakuna aliyekamatwa hata mmoja. Wakati tunarudi mkutano Makunduchi, kwanza wakati wa kwenda walianza hujuma kuwaumiza watu wanne, wakati wa kurudi wakawaumiza watu zaidi ya 25 na polisi kimya, kwa sababu waliofanyiwa nani? Ni CUF. Angelichukuliwa tu CCM wangekuwa na CUF chungu mzima wako ndani sasa hivi. Sasa huo ndio utawala uliopo Zanzibar, wananchi, huo ndio utawala upo Zanzibar. Sasa ni juu yetu sisi kuungana, kushirikiana, kuhakikisha kwamba CCM tunaiwacha bench kabisa na CUF inachukua nafasi. Wameonyesha dhahiri kwamba maridhiano wao hawayataki, hawayataki. Hakuna hasama, hakuna magomvi, hakuna chochote. Lakini wenzetu hawaridhiki kwa hali ya amani, na wao wakisimama kwenye majukwaa wao wanasema sisi tunataka amani, tunataka amani, lakini hapa kwenye nyoyo zao halimo, kwenye nyoyo hamna kabisa. Wanataka amani. Na hapa na shauri halitokei tokeo lolote la hujuma kama wakubwa hakuingia. Lazima vijana waandaliwe sawa sawa. Hawa vijana wameandaliwa wakafanya hujuma, na mimi na hakika polisi wanawajua. Kama mimi nawajua, kwa nini polisi wasiwajue? Basi.
Lakini waliofanyiwa ni CUF. Mwisho tunaambiwa tawi la Kisauni hata kama kwa mtu yoyote eti ni kwa sababu ya magomvi ndani ya CUF umetuma wenyewe. Sasa suala ni kwamba hata kama ndani ya CUF mnamjua aliyefanya, kwani hamkamati? Hata kama ni CUF, kwani hamkamati? Mkamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Kwa hivyo tunasikitika sana viongozi wa jeshi la polisi leo, tangu Mahonda mpaka kote huku, mamia ya askari wametangazwa, mamia ya askari. Kuna vita? Kuna wale, kuna vita hapa? Polisi baada ya kufanya kazi ya kuwalinda wananchi wanapoteza pesa zenu kwa mambo hayo maana. Kuna gari za SSU zinaranda, kila pahala kuna kuja road block, yote kuzuia mkutano usifanyike. Fedha nyingi zimepoteza mkutano usifanyike. Na hii nasema polisi wanaisaidia CCM, lakini tunalosema sisi kwamba fanyeni mfanyavyo, fanyeni mfanyavyo. Oktoba 2015 hamuwezi kuizuia CUF isiingie nchini. Na kila mkifanya matendo haya ambayo hutazamii serikali inayojiheshimu itafanya vitendo vya kihuni inafanywa na serikali yetu, na kila mkifanya hivi ndio mnawazidishia ari wananchi. Tumemsikia mzee hapo, kwa nini anaunga mkono CUF? Kwa sababu kashaona kwenye CCM ni usaliti mtupu, ni udalali mtupu. Sawa sawa. Hiki ndio chama cha haki, chama ambacho kinajali maslahi ya wananchi, na chama ambacho Wazanzibari sasa wameamua kukiunga mkono. Sawa sawa. Waheshimiwa, tunazungumza zaidi kwenye mkutano wa hadhara, lakini tuseme tu kwamba meomba hapa mpate television na vifaa vyenu vyote, mpate video deki, mpate king'amuzi na television. Basi ofisi ya katibu mkuu inaahidi kwamba itawaletea vitu vyote hivyo ili muone dunia nzima. Sawa waheshimiwa, sawa waheshimiwa, CCM goodbye. Sawa sawa, bye bye CCM, bye bye, bye bye.
Haya, mwenyekiti wa kina mama basi aje. Vikundi vya kina mama Boshoni wanakabidhiwa vyerahani vine kabisa. Vigelegele basi kina mama mambo.
Ya haki za wananchi bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko huo uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa Utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Ndio sehemu ambayo baba mwenyewe pale kakaa mwenye nyumba ametoa kweli hapa, jinsi kuonyesha kwamba vijana hapa wameingia kwa dhati kabisa. Kublock halmashauri, kijana ametoa nyumba yake, kwa hivyo akawa hana hoja tena. Asante sana. Inshallah.
Isiwe maneno chungu kutangaza ya wenzako, yako ukayafukia. Kelele za nyingu, endelea na majungu ya Mungu, itatoka aibu yako, uso utajinamia. Endelea na majungu na kuyastiri yako, aibu itakumbua.
Yuko Cairo Kiwengwa, katika Barza hatudanganyiki. Haki haki sawa kwa nani? Na wala wasiopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha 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 kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mkuu kufika Cairo, mpigeni makofi basi kama kafika Cairo hapo. Mmefurahi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui ambaye ni waziri wa biashara, viwanda na masoko na mwakilishi wa Mtoni kwa kura nyingi kufika Kiwengwa Cairo. Makofi basi, mpigeni makofi basi. Mmefurahi Mheshimiwa Mansuri leo yuko Cairo, mmefurahi? Makofi basi kwa wingi kabisa basi. Basi sasa tumuombe rasmi Mheshimiwa Katibu Mkuu aje atupandishie bendera yetu rasmi ya chama chetu kwenye baraza ya Kiwengwa Cairo, baraza ya hatudanganyiki. Na hii tutaimba na wimbo wetu wa chama kwa pamoja, eh? Acha wananchi, mlinzi nayo chemi chemi ya haki za wananchi, bara nako visiwani, ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Ni haki sawa kwa watu wote kuendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Siasa itumikie uchumi wa nchi yetu, ni mwiko huo uchumi kutumikia siasa. Ni haki sawa kwa watu wote uendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa.
Ni haki sawa kwa watu wote, uendeleza taifa letu, utajirisho itikadi yetu, tukatae kuonewa. Haki, haki sawa kwa nani?
Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki je? Asante sana. Mheshimiwa wanachama, wananchi kwa jumla, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi si mzungumzaji wa mkutano huu, bali ni kukukaribisheni katika baraza yetu ya Hatudanganyiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii kutakuwa ni shuhuda ya mara ya pili kuhudhuria katika eneo letu kufungua baraza, na mara ya kwanza itakuwa ni ya mwanzo hiyo ulikuja kufungua tawi la Kiwengwa Cairo. Naamini kwa ushahidi huu utaamini kama CUF imefika Kiwengwa. Kwa hayo machache nasema asante sana, wageni karibuni.
Haki, haki sawa kwa nani? Basi Mheshimiwa Mansuri wakusalimieni kidogo watu hatudanganyike, au sio? Eh? Mapinduzi, mapinduzi, haki. Assalamu alaikum. Waungwana, mjambo? Wazima? Tutakutana kwenye mkutano inshallah. Asanteni. Mambo hayo, mambo hayo. Na mnajua mkutano uko wapi? Uko wapi? Mkutano uko Kilombero, Kilombero leo. Sawa? Mtakuja hamji Kilombero leo? Hebu wale watakaokuja Kilombero waonyeshe mikono juu pale. Unazuia maji kwa mikono. Kwisha. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hebu
Haki! Haki! Asiyetaka haki hatudanganyiki ngangari, hatudanganyiki ngangari, hatudanganyiki ngangari. Kusonga mbele daima. Sawa, mtanijibu hivyo sawa. Kurudi nyuma mwiko. Kusonga mbele, kurudi nyuma, kusonga mbele. Mapinduzi, mapinduzi, kusonga mbele, kurudi nyuma. Asanteni sana.
Haki, haki sawa kwa nani? Na yule asiyopenda haki, maneno Kilombero.
hapa labda Mheshimiwa Katibu Mkuu anyoshe mkono tu hivi. Au sio? Au mnataka seme chochote kiduchu? Eh? Basi hebu kwa pamoja basi. Ana ndevu wamwogopa, ana ndevu wamwogopa, ana ndevu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki hatudanganyiki. Ngangari, ngangari. Waheshimiwa wanachama, wananchi, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha mchana huu tukawa wazima wenye afya, tukaweza kufika hapa na kukusanyika hapa kwa madhumuni ya kufungua barza ya